Toka amenigea kiti niweze kukaa hapa nje, mpaka sasa hajarudi kuja kuzungumza na mimi. Au ina maana alipoingia ndani amepata matatizo? Hebu niende nikamwangalie.
We binti, mbona unaondoka wakati hata mimi mwenyeji wako bado hatujaongea?
Mungu wangu, mbona nashindwa kuelewa? Nilichokiota si ndio hiki ninachokiona? Si ndio hii barua niliyotoka kuiota?
Siyo hiyo mwanangu, hiyo barua nimekuwekea mimi baada ya kukuamsha kwa muda mrefu hukuamka. Chukua hiyo barua na uipeleke kwa mzee Mageto.
Mbona kama unanitisha mama?
Mimi sio kama nakutisha mwanangu. Hilo balaa unalolitafuta la mfungo saba ambalo halibebi mimba wala halizaliwi mwana, mwanangu nakuasa. Yule mwanamke wajua bado unaotaka kutembea naye wewe, utapata shida, utakuja kujuta. Mimi mamako naongea hivyo.
Sasa mama, mimi siwezi kulogwa. Yaani kama unavyojua yani, au sio? Uchawi hauendi kwa mentali. Yaani mimi niko nduki na viroba, niko nduki na ganja, afu mimi nilogwa. Sometime wachawi wanakuja, mimi niko zangu maskani ni msimachete tunakula kazi. Au vipi? Sometime wachawi wanakuja, mimi niko na gede mwanangu, ile tunakula pombe. Sasa wananipata muda gani? Oh, siwaze bi mkubwa, yani pote ile pote, hata usijali yani.
Mwanangu, usijidanganye. Vijana sasa hivi mnajidanganya eti mkivuta bangi ndio uchawi hauendi kwa mentali.
Kwa kelele hizi ambazo nilizoita, kama huyu mtu angekuwepo ndani, si angeshaitika? Inaonyesha kabisa wazi kuwa huyu mtu hayupo, na sina budi kuondoka na kwenda kumpelekea taarifa hizi mama. Lakini nawezaje kubeba ujumbe ambao sijui ndani umeandikwa nini? Kwani kutoka kuna ubaya mimi nikiangalia ujumbe? Hapana. Ngoja nifungue niangalie ndani kuna nini. Mbona yupo? Au atakuwa kweli yupo ndani? Nivute subira kidogo nimsubirie.
Sio hivyo. Unamjua yule kutoa na akili sababu ni nini?
Ah, Yule bi mkubwa yule sababu sana gombaniana mirasi. Yaani wewe nyumba hujajenga wewe, unataka kugombaniana ulisi. Lazima ulogwe bi mkubwa, fanya kazi.
Sio mirasi mwanangu. Sababu ya yule kuwa vile ni kwa ajili ya kutembea na mwanamke wa jua bado.
Mama.
Sio mama mwanangu. Sababu ya babako kufariki ni kwa ajili ya kutaka kumsaidia yule.
Sasa kwa hiyo bi mkubwa anamaanisha lile chaka mimi nibwage manyanga au vipi?
Hilo ndo ninamaanisha mwanangu.
Huyu Nyangemba.
Unajua ndugu yangu, hata sisi tunajua umeshafariki muda mrefu tu, maana miaka imepita. Na hata hivyo baadhi ya ndugu washakusomea dua.
Dada, sio wewe peke yako, hata yule mwanamke ambaye nimempa ujauzito anajua hivyo kama mimi nimefariki muda mrefu, maana yeye ndio sababu.
Unamzungumzia Nyangemba au kuna mwingine?
Hakuna mtu mwingine dada yangu zaidi ya yeye Nyangemba.
Na vipi kuhusu damu yako? Maana uliniambia alikuwa mjamzito. Vipi, ameshajifungua?
Ameshajifungua na ana mtoto wa kike.
Mama, kiukweli hadi sasa najiuliza kuwa ni kitu gani hichi ambacho kinanitokea mimi kwa upande wangu.
Mwanangu, sitaki kuona unashiriki tendo la ndoa na mwanaume yeyote mpaka pale utakapoolewa. Ndipo nitakapotegua tego.
Tego?
Ndiyo. Natamani siku hiyo mwanangu unaolewa, napata furaha. Unakuwa umetujengea heshima wazazi wako. Ndio maana sitaki. Na yeyote atakayejaribu kukusogelea lazima afe.
Mimi ninachokiamini yule ndo atakuwa damu yangu, kwa sababu yule alikuwa na mtoto wa kiume. Baada ya kutembea na mimi ndo akapata ule ujauzito. Kwa hiyo namuona saizi na mtoto wa kike. Kwa hiyo naamini kabisa yule mtoto ndo atakuwa mwanangu.
Basi sawa kakangu. Mimi nachokuomba tuitafute damu yetu. Ile ni damu yetu. Tupambane chini juu tumpate mtoto wetu.
Nimekuelewa dada. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nikiwa jagali jagali kuitafuta damu yangu. Haiwezi kupotea. Itarudi mikononi mwetu.
Sawa.
Nyangemba, nadhani hautoshangaa kwa huu ujio wangu hapa.
Ni kuhusu ile kafara. Yule binti hastahili kutolewa kafara kwa sababu inaonekana si mtoto halali wa mume wako.
Ni kweli kabisa, nalijua hilo. Lakini mlivyoniambia natakiwa kafara ya mtoto, nikajua nitoe mtoto kama nilivyotoa mara kwanza. Lakini ni kweli kabisa huyu mtoto sio halali wa mume wangu. Ningefanyaje mzee Mageto?
Kwa hivyo ulitaka sisi tuharibu kazi eh? Ndio. Sasa yule kama hastahili, basi yupo mwingine wa kuweza kufidia swala hili.
Sijakuelewa mzee Mageto, unasemaje? Hebu nieleweshe kwanza. Mbona sikuelewi, unasemaje?
Usichokielewa nini Binyangemba? Kama yule binti imeshindikana kutoa kafara, ina maana sisi tuharibu kazi yetu? Hilo haliwezekani. Wewe unawajibika kufidia katika hili.
Unasemaje?
Ndio.
Ha! Ina maana maneno haya amekuambia yeye mwenyewe? Na kama watoto waliokuwa nao kwenye mahusiano wamekufa, huoni na wewe ukishiriki naye tendo kaka utakufa?
Ndiyo, ameniambia yeye mwenyewe kwa mdomo wake, na sio chini ya watu wawili mpaka watatu. Kila anaingia naye kwenye mahusiano akijaribu kuforce tu kumtap tap screen huwa anakufa.
Machete, kiukweli sio kwamba labda mimi sitaki kufanya mapenzi na wewe, lakini kiukweli naogopa kukupoteza, kwa sababu nilishakuwa na mahusiano huko nyuma na watu niliokuwa nao niliwapenda, lakini dakika mwisho wakaishia kufariki tu, na ndio maana nawe sitaki nikupoteze.
Suzana, kuna wakati unajua hicho unachotaka kukizungumza mimi siamini. Nimeshalia mara ngapi? Nimeshakubembeleza mara ngapi Suzi? Ni mara ngapi nimeshakuforce kwamba nahitaji nifanye? Sasa unataka kuniambia nikijaribu kufanya hicho naweza nikafa? Siamini. Siamini, na ili niweze kuamini niruhusu basi niweze kutap tap screen alafu nijithibitishie kwenye hilo. Ni hicho tu, niruhusu.
Machete, hivi una akili timamu kweli? Nimeshakwambia hili jambo ni la hatari, unaniambia unataka kujithibitishia. Kama ikitokea umejithibitishia na umekufa, huko ulipokuwa utajithibitishia kitu gani? Naomba unisikize kwa makini. Naomba unipe muda nifikirie, nijue cha kufanya, alafu nitakupa majibu.
Lakini Suzi, so fair.
Acha kusikitika, ni kwa ajili ya usalama wako pia, na ndio maana nakuambia kuwa acha nifikirie, alafu nitakuja nitakupa majibu.
Kaka, hii itakuwa ni tego. Inaonekana mama yake Suzana amemfanyia binti yake tego ili atakapojaribu kukutana na mwanaume aina yoyote, huyo mwanaume afe.
Mimi siamini dadangu Amina. Siamini. Kwa nini siamini? Ninachojua mimi kwamba tego lolote lile mwanaume anamfanyia mwanamke wake, na lengo la kumfanyia ni kwamba asiweze kumsaliti, ama wazungu wanasema asimchiti. Sasa hii inawezekana vipi? Mama yake amwekee tego binti yake? Sijui kwenye hili, lakini
Nisikilize nikwambie, mimi nina wazo kwenye hili. Nitamtafuta mtu wake wa karibu na mama yake na Suzana ili niweze kumuuliza kama kweli Suzana ana tego, na kama hana tego, kwa nini watu wanakufa wanapokuwa kwenye mahusiano naye?
sawa, naomba nisaidie kwenye hili. Nampenda sana Suzana.
Sawa ndugu yangu, mimi nitafanya hivyo.
Hilo unalolisema linawezekana, kwa sababu wapo wanaume wanawafanyia tego wake zao ili wasitoke nje ya ndoa. Lakini pia kuna wazazi wengine huwa wanawafanyia tego mabinti zao ili wasirukeruke.
Sawa, nimekuelewa. Ili kakaangu awe salama, natakiwa nifanye nini? Kwa sababu kaka yangu yupo na mahusiano na yule binti.
Na ya kufanya yapo, na kuna njia hizi Mbili.
Ah, wewe mzee, acha dharau. Hapa hakuna chula wala sio kisimani hapo, ushanielewa?
Shughuli zangu ni pusha.
Aje? Wenga mwe, buli. Aje.
Bebe bi mkubwa nikutolee SK kitu cha South Africa.
Yaani nimesikia unaongea sauti ya kike. Anaongea sauti ya kike mpaka nikasema ndugu yako kalefti nini?
Aje? Ah, mama umefika mbali sasa hapo.
Tukamalizana, kanulia chipsi mayai, nimekula nimeshiba, ndo nikalala huko, saizi ndo nimerudi.
Mwache kunipiga wewe.
Mama, huyu ajiuzi huyu ni mpenzi.
Haina hiyo wewe, haina kuchamba chamba madeno wanangu hapa nyumba ya ulisi na kila kitu. Huyu mzee kwa sababu mazingira pusha mimi nitawasha. Mjomba hapa hapo umefika karibu.
Wewe kelele wewe, kelele wewe. Kelele kabisa. Na hata hutaki kuongea chochote hapa.
Au kuku au matatizo.
Mzee anakuuliza huyo binti, msikilize huyo.
Mimi naanza kuvurugwa toka tumboni kwa mamangu.
Nimewaita hapa nifahamisheni kwamba huyu ndio faza na atabaki hapa.
Sijui baba unamfanyaga nini mama yetu mpaka kapagawa kiasi hiki. Yaani kashasahau kama sisi watoto wake. Anaongea kwa kujiamini jamani Nyangemba we. Aje!
Ya kufanya yapo, na kuna njia hizi mbili. Ya kwanza, atafute jani la muembe lililokuwa bichi. Kabla hajafanya tendo lolote na yule binti, ahakikishe lile jani analigusisha kwenye maumbile yake yule binti. Akiona jani limekauka, ujue hiyo sehemu sio salama, aepukane nayo kabisa. Laiti jani kama bado litakuwa lipo bichi, basi hapo hakuna tego.
Mzee Mageto, hicho unachoniambia kina uhakika kweli? Na hiyo njia ya pili ni njia gani hiyo?
Jambo la pili, kama itashindikana hilo, kuna zindiko kwa mama yake Suzana, na hilo zindiko ndilo alilolitumia kumwekea tego binti yake. Itabidi tulipate, uje hapa tufanye ya kufanya, ili wewe kwa mkono wako nikuelekeze jinsi ya kwenda kufanya ili kaka yako awe salama.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitakwenda kumwambia ndugu yangu kama hivyo ulivyonielekeza. Sawa, uwe na mchana mwema.
Sawa. Na hakikisha jani la muembe analipata lile la nchani.
Anchani tena?
Ndiyo.
Sawa, haina shida, nitakwenda kumweleza.
Sawa. Hello. How are you? To say?
Katika mbinu zangu za kijeshi, wewe mzima wewe. Haujafa, unahitaji uokolewe. Tatizo nini? Umekunywa kinibu? Maana sasa hivi wasichana wengi mnapenda vinibu kunywa na jua kali hili. Sasa juu kwa juu. Yakusaidie.
Embo nieleze sasa kwenye hilo swala umefikia fikia wapi labda?
Ni kama vile vile tu ambavyo mimi nilivyokuambia, na hata yeye pia ameniambia hivyo hivyo. Kabla hujakutana naye huyu binti kimwili, inakubidi uwe na jani bichi, na hilo jani ni jani la mwembe. Unachukua hilo jani la mwembe, unamgusisha huyo binti katika maumbile yake. Ukiona hilo jani limekauka, basi ujue kabisa kwamba hiyo sehemu ni hatari. Na ukiliona hilo jani liko bichi, basi ujue hiyo sehemu ni salama, hakuna tego hapo.
Hilo swala linawezekana vipi? Unajua hicho ambacho unachokizungumza ni sawasawa na yule mtu ambaye ameshalewa pombe anataka kwenda kujenga daraja katikati ya bahari. Ni kitu ambacho hakiwezekani, unajua. Sasa leo hii nikachukua jani la mwembe, alafu hilo jani la mwembe nikajaribu kulipitisha katika maumbile ya huyo mwanamke, likikauka litakuwa liko bichi. Unanichanganya. Yaani hii imekaa vipi?
Usichokielewa kaka hapo ni nini? Fanya hivyo ambavyo mimi nimekuelekeza, sawa? Alafu utakapofanya ukimaliza, utakuja kunipa mimi mrejesho ili na mimi nikamuelekeza alioniambia. Au nataka na wewe ufe kaka?
Sawa, nimekuelewa dadangu Amina, nitalifanyia kazi.
Sawa kaka.
Kafara umesema imeshindikana. Sasa kwa nini bado unamng'ang'ania? Nyumbani hajarudi mpaka sasa. Sikuelewi ujue.
Mimi nimng'ang'anie wa nini? Nina shida naye gani? Kibinti kama kile hafai hata kulumagia. Mimi nilitoka, nilivyorudi hapa sikumkuta, nikajua ameshapata nafuu na ameshaondoka.
Unanichanganya mzee Mageto. Unavyosema nyumbani kwako hayupo na mimi nyumbani hajafika. Sielewi ujue hivyo.
Uniamini Nyangemba? Ningekuruhusu hata ndani uingie ukamwangalia. Hapa kwangu hayupo, na kwa vile wale ni vijana, inawezekana kwamba yupo katika mizunguko mizunguko yake, atarudi huyo.
Angalizo mzee Mageto. Asiporudi sitajali.
Utanifanya nini Nyangemba wewe? Unijui tumbalingala eh? Subiri muda wa kafara ufike. Imeshindikana kwa huyu, itawezekana kwako. Lazima tule nyama mwaka huu.
Kisofa, unajua mimi siwaelewi toka mfike hapa. Huyo mgeni wako yupo yupo tu. Haongei, hazungumzi, yani yupo yupo kama vile zipe zipe asiyojielewa. Kwani shida nini? Eti binti, unaitwa nani? Au umetokea wapi mpaka umefika hapa? Hebu tujuane.
Dada, huyu binti hata mimi mwenyewe ananichanganya. Ananivuruga ubongo wangu. Ananipeleka resi. Toka nilivyomuokota, nilivyomkuta ameanguka hapo chini, hajaongea, hajatingishika, zaidi kufumbua macho tu. Nikamweka hivi vidole, naona punzi na kuja juu moto moto. Nikaona huyu wa moto, huyu bado mzima huyu. Ndiyo chanzo cha kumleta hapa. Yaliyekukuta wewe aongei na mimi ndo hivyo hivyo. Bidada, ha? Ongea basi kidogo, jielezee tujue. Unajua hata tukikupeleka katika vyombo vya sheria, labda kwa mwenyekiti, kwa mjumbe, tunaelezea. Sasa ulivyokuwa umekaa kimya utaenda kuelezeaje? Ha?
Ah, ndugu yangu, unamuelewa mgeni wako?
Mimi kwa upande wangu nimemwelewa. Anataka pen na daftari huyu, anataka kuandika.
Haya ndugu yangu, kampe andike ili tujue kinachomsibu ni nini.
Kwa hiyo tukuletea pen na daftari hapo unamwagika, unaandika na uelezee yote.
Na useme kwamba mimi sijakufikiria kuna nini? Kukubaka. Yaani mimi nimekuja tu binadamu, sawa? Yana watu.
Ndugu, nimepata.
Gede mpenzi wangu, kwa jinsi ninavyokuheshimu, kwa jinsi ninavyokupenda, wewe sio kunileta kwenye mazingira kama haya.
Sema unajua hapo wenyewe mtu ipo vipi? Mimi hapa wenyewe nimechekecha sana, nimesalanda sana kutafuta vichenji, afu ile dakika ya mwisho nikawa sina vichenji. Si unajua? Sio kwamba mimi sitaki kupeleka maeneo mazuri au ile mahoteli makali, bichi nini. Napenda lakini ndo vile sina vyangu mampenzi.
Kwani nimetatua mambo yako mangapi? Nimekusaidia shida zako ngapi? Umeshindwa kuniomba pesa twende kwenye nyumba za wageni? Wewe sio kunileta kwenye pango kama hili Gede. Hebu niangalie nilivyo. Eh? Unataka tena watu wakipita waanze kunishangaa mimi? Kweli? Unanizalilisha.
Sio kama hivyo mampenzi. Unajua ipo vipi? Hapo wenyewe one time moja unanisalandia vipengele vyangu vyote unaviseti fresh. Yaani mpaka leo one time moja msela naona jau. Namuelekeza vipi mchumba? Na kupangiliaje? Yaani nashindwa naanzia wapi? Si unajua lakini ndo vile yani.
Wewe usiogope, ni kitu tu cha kuniambia. Kwani vyumba vya wageni shilingi ngapi?
Andika vyote hapo.
Ina maana wewe ni mtoto wa mzee Jagali Jagali?
Mambo haya. Mtoto mzee Jagali Jagali wewe.
Vyumba vya geni. Hapo wenyewe vyumba vya geni kaa shilingi 15, shilingi 20. Sema hapo wenyewe katika aso za kuaso. Poa kuipata hiyo shilingi 15 kipengele kichizi. Yaani mpaka jasho la kucha linakutoka mselafu ngumu.
Asa mbona pesa ndogo sana? Usikose kuniambia vitu kama hivyo. Sio kunileta mimi kwenye pango kama hili. Mimi sifanani. Yaani unanipigia simu mtu umenimisi na nini na nini kwenye mazingira kama haya? Hapana bwana, unafahamu?
Hapo wenyewe mimi ninapamanya kwa sababu ile ni kichochoro cha tatu tu hapo kwa mzee Roja nini unapakuta kwa nyuma hapo.
Poa, tuondoke zetu.
Au sio? Tutoke mchumba.
Bora kaka ulivyokuja na mazungumzo kidogo na wewe. Kakaangu, kuna sababu mimi ya kukuita hapa. Yule unayemwona pale ni Suzana. Kwa maelezo yake anaitwa Suzana Jagali Jagali. Ameandika kwa maandishi. Hata mimi nilistuka nilivyojua kama yule ni mwanao.
Sawa, yule ni mwanangu kweli. Kumbuka kuna siku moja nilikuelekeza nimemuona mwanangu. Kwa hiyo nilijua wazi kwamba damu yangu lazima itarudi mikononi mwangu.
Sawa kakaangu, lakini unavyoona pale haongei, acheki, yani yupo yupo kama vile ndondocha.
Hii ishakuwa jagali jagali. Mimi nakutegemea wewe, labda tushauriane hapa.
Tunamsaidiaje huyu mtoto?
Kakaangu, ulivyokuwa haupo, mimi niliolewa na mganga wa kienyeji anaitwa Jua Bado. Mimi nachokiona tumfuate Kisofa akamwite shemeji yake aje hapa nyumbani, anaweza akamsaidia. Kwa sababu mimi nikisema nende nyumbani nitakuwa nimekosea. Mimi nimemwaga mume wangu, nitakaa nyumbani ndani ya wiki moja. Ikishaisha ndio nitaondoka zangu nyumbani.
Sawa, halina shida. Wewe twende kwa Kisofa, tushirikiane na Kisofa, hili litaisha naamini. Ile damu itarudi mikononi mwetu. Twende dada. Kwa maelezo ambayo amenipa dada, kipindi ambacho mimi sikuwepo, dada aliolewa na bwana ambaye ni mganga wa kienyeji. Sasa jambo hili mimi naona kwamba yeye atatusaidia kabisa. Wewe nenda kwa shemeji yetu, ukifika pale mwambie aje atusaidie ili tumkomboe huyu mtoto.
Braza, hilo sio tatizo kwangu mimi. Hilo sio shida kwangu mimi, nakwenda kama kipikipiki posti ama baskeli ya mwenyekiti wa mtaa huu. Chakwa, narudi sasa hivi hapa kumleta. Je, nataka nimuulize swali dadangu. Huyo shemeji yupo? Ah, tusende tukacheza sambaloketo pale. Tukamkosa saa hizi na jua hili kali ikawa sio poa.
Ndugu wangu Kisofa, mimi na imani ukienda utamkuta tu shemeji yako. Maana sio mtu wa kuzurura zurura, yeye muda wote yupo kilingeni kwake.
Aha. Hilo ni hili. Umeona? Yangu imetoka. Hai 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 hai.
Ah, wewe mzee, acha dharau. Hapa hakuna chula wala sio kisimani hapo, ushanielewa?
Shughuli zangu ni pusha.
Aje? Wenga mwe, bui. Aje.
Bebe bi mkubwa nikutolee SK kitu cha South Africa.
Yaani nimesikia unaongea sauti ya kike. Anaongea sauti ya kike mpaka nikasema ndugu yako kalefti nini?
Aje? Ah, mama umefika mbali sasa hapo.
Tukamalizana akanunulia chipsi mayai, nimekula nimeshiba ndo nikalala huko, saa hizi ndo nimerudi.
Mwache kunipiga wewe.
Mama, huyu ajiuzi huyu ni mpenzi.
Haina hiyo wewe, haina kuchamba chamba maneno wanangu hapa nyumba ya ulisi na kila kitu. Huyu mzee kwa sababu mazingira pusha mimi nitawasha. Mjomba hapa hapo umefika karibu.
Wewe kelele wewe, kelele wewe. Kelele kabisa. Na hata hutaki kuongea chochote hapa.
Au kuku au matatizo.
Eh, mzee anakuuliza huyo binti, msikilize huyo.
Mimi nimeanza kuvurugwa toka tumboni kwa mamangu.
Nimewaita hapa nifahamisheni kwamba huyu ndio faza na atabaki hapa.
Sijui baba unamfanyaga nini mama yetu mpaka kapagawa kiasi hiki. Yaani kashasahau kama sisi watoto wake. Anaongea kwa kujiamini jamani, Nyangemba we. Aje!
Bwana Mwamba, kukuona hapa nyumbani kwangu ni kwa nadra sana. Haya sasa, niambie kuna jambo gani?
Sijui nianzie wapi. Lakini wenyewe wanasema anzia hapo hapo unapowakuta watu pa kuanzia. Iko hivi, nyumbani kuna tatizo, ni kweli.
Lakini tukiongea hapa naona kama tutachelewa. Ila itakuwa vizuri tukifika pale, kwa sababu na imani watu utawakuta na hilo tatizo ukiliona hapo ndo utanisaidia kirahisi. Je, umenielewa? Kuliko tukikaa kuongelea huko sasa hivi huku, mimi nitaona nitapoteza maboya tu, nitakuwa sio mshindi mimi, yani nitakuwa mbwa koko ajenda kuwinda. Lazima nirudi na mnyama. Kwa hiyo twende bwana shemeji, mguu tu mguu, ukajionee, na imani ukiona pata tusaidia.
Matatizo? Matatizo gani hayo mwamu? Mbona kama unanitisha?
Mbona yupo? Mbona yupo? Mbona yupo?
Kubwa. Kubwa. Yani kwambia tatizo kubwa yenyewe linatuchanganya. Kuna mtu huyo haumwi hata ukimfinya hali, lakini kwamba yeye tu haongei. Yupo tu anakuangalia vitu. Hasa anatuchanganya. Tukaona hili tatizo hili sio la hospitali. Kwa sababu mtu hata hospitali analia hapa kidonda, ukimgusa anasema ngili, mara hapa figo unanitonesha. Lakini ule hana chochote, kaka tu kimya.
Mwamu, nimekuelewa. Mimi kuna sehemu nilikuwa naenda hapo kumtibia mtu. Ila sio mbaya tukipita hapo.
Sawa, twende kaka, twende kaka.
Haya.
Ni mbaya, ni ubaya, mtoto wake amemweka tego, kikubwa asikaribie tendo, mama naye anaingia matata.
Zeleo mwanangu, kutoka na vipi? Shemeji yako tangu alivyoniaga mwanangu wiki moja yani mpaka leo hii hajageuka. Alafu nilikuwa nimekaa na bi mkubwa mwanangu ndo ananipa miziki kwamba da mume yule pale dem Nux kicha wangu. Yani kisa hata cha mzee kuvuta nyuzi nini. Kumbe yule pale mwanangu, alafu kumbe mganga mwanangu, wizard mwanangu, dizonga wa hatari. Yani da hapa sasa niko na skuti mwanangu, yule dem ni mbwage au niendelee naye? Ujue mwanangu niko disconnect mwanangu, sio mchezo. Yani ubongo wangu sometimes unaganda afu unaganduka, yani noma tu.
Yaani sio kwako tu kiche wetu, mpaka mimi mwenyewe unavyoniona hapa bado ni mbengele mbengele tu juu ya Suzana. Nimeshamfosi Suzana sana, lakini anipe majibu yaliokuwa amejieleza. Ila kuna siku niliweza kumbana kwenye 18 zangu boksi, nikamwambia kwamba ni sababu gani inayosababisha mimi ushinde kunigia kipaipai, nishinde kuzungumza na mizimu, ni sababu gani zinakushinda kusuzana utume hata salamu kwa watu watatu, ni salamu gani? Akaja kuniambia kwamba mama yake alimweka tego, na hilo tego liliweza kusababisha wanaume kama wawili hivi waliokuwa nyuma katika mahusiano yake walikufa.
Ni mbaya, ni ubaya, mtoto wake amemweka tego, kikubwa asikaribie tendo, mama naye anaingia matatani, baada ya kafara ya binti haiwezekani, na tego la tego.
Nimefanikiwa jamani kumpata shemeji. Shemeji karibu sana. Mlamu karibu kabisa. Mgonjwa wetu ni yule pale.
Kimemsibu nini?
Sijui kilichomsibu, ila mimi nilimuokota tu njiani, kwa sababu nimemuokota nikaamua nimlete nyumbani aje kupata hata kifungua kinywa. Nikajua labda mambo, unajua hata mtu tena njaa anaweza kaanguka. Nikajua labda mlevi, unajua sababu visichana wanakunywa sana vinibu. Kumbe sio, ana matatizo yake tu, ila kujielezea anaweza kwa kuandika. Na bwana shemeji huyu ni mwanetu. Sawa. Huyu ni mtoto wa kaka yetu mzee Jakali Jakali. Umeona, huyu ndo mwanae, binti yake. Kwa hiyo tunachokiomba kwanza, msaidie kwanza, unachomsaidia au kidogo katika ufahamu, labda hata nene, acheke, aongee. Na sisi tuwe na amani, tujue nini kinachomsibu. Wewe ndo unaweza kutusaidia wewe. Sasa ukiniuliza mimi hapo utanichanganya.
Basi ndo maana kichwa changu mbengele mbengele, yani da.
Sasa inawezekana vipi mwanangu? Yani da kweli noma yani wewe atakuwa anakunyima kipaipai dakika za mwisho, hataki mwanangu uposti afu comment zionekane dakika za mwisho. Mimi ndo nakwambia hapo maisha ya ukweli. Wewe jaribu kumng'ang'ania afu uone anasemaje. Ukute ile sisi unajua kukwepa escaping from Sobibo.
Yani hilo swala linawezekana, linawezekana damu yangu. Mbona mimi sijapinga katika upande wako kusema sababu ya babako kufariki ni mganga huyo jua bado, mbona mimi sijapinga?
Na wewe unanipinga mimi kwenye hili kwa nini? Haya, ukitaka kuamini hili, nilimtuma dada yangu aweze kuniangalizia, kwa sababu mtu mzima ni mtu mzima na utu uzima ni dawa, japo watu wazima wengi hawavuti dawa yenyewe. Sawa, aliweza kuzungumza na mtu. Baada ya kuzungumza na huyo mtu akamwambia, ili mradi mimi niweze kupona na nijithibitishie katika hili, dawa ni jani la mwembe. Na hilo jani la mwembe nilipitisha katika kipaipai cha Suzana, nilipitisha katika maumbile ya Suzana, likiwa kavu, hiyo sehemu haifai.
Maembe kudondokea.
Niko wapi hapa? Na mimi ni kina nani?
Mbona yupo? Mbona yupo? Mbona yupo?
Likiwa bichi, kwamba hiyo sehemu ni fresh, naweza nikapiga tu fresh. Sasa
Kweli mwanangu, sikio mbili hujapoa. Kwa hiyo hapo ulipo una majani kibao kwenye begi ya.
nakwambia mzee wangu, natembea na majani, nimekuwa kama shamba boy sasa. Ningekuwa shamba boy ningeweza kusema kwamba kazi ninayoifanya naweza kwa mwezi nikalipwa hata laki, laki na hamsini. Lakini nafanya hivi kwa sababu ya Suzana, ili mradi nikikutana na Suzana, iwe polini, kichakani, njiani, kwa kuongea naye, ili mradi aweze kunielewa, kwa kumforce, hata kwa kumbaka. Lengo langu niweze kujithibitishia kwenye ile, na nina hakika siwezi kufa, siwezi kupata matatizo kwa sababu kwenye begi na majani kumdidi mjomba.
Da, ile dakika za mwisho ujue nini mwanangu? Mazingira ya kishirikina haya mwanangu, da inakuwa noma kishenzi. Sema ndo hivyo mwanangu, sema wewe nini? Wewe pambania hilo jambo lako, huwezi jua kichwa wangu. Unajua pengine ndio ilikaa wandolo wandolo wandodo Amina. Unajua kama kawaida kichwa wangu.
Oya, mpaka ukisikia kipenga jua tayari imeshakuwa ni faulo, na tunamngoja refari anaamua nini, kama ni tuta au ni penati. Mbele kidogo.
Ni mbaya, ni ubaya, mtoto wake amemweka tego, kikubwa asikaribie tendo. Mama naye anaingia matatani baada ya kafara ya binti.
Slow down. Tulia mama eh? Tulia mwanetu.
Subiri nikuelekeze. Mimi ndio baba yako mzazi, baba yako mzazi kabisa.
Hapana, wewe sio baba yangu. Mama yangu alishawahi kuniambia kwa baba yangu alifariki muda sana. Sio baba yangu wewe.
Suzana binti yangu, kwenye daftari umejiandika wewe Suzana Jagali Jagali, na yule ndo mzee Jagali Jagali. Yaani namaanisha hivi, yule ni babako mzazi mwanangu.
Mwangalie vizuri.
Hapana, mama yangu asingeweza kunidanganya kwa sababu yeye ndo anayemjua baba yangu. Baba yangu mimi alishafariki, huyu sio baba yangu. Niacheni niende nyumbani.
Mwacheni bwana shemeji, huyu ni damu yako. Damu haipotei hata mara moja. Damu nzito kuliko maji. Mwacheni aende, kwa sababu sisi tunajua anapokaa. Hilo halina shida. Sio, umenielewa bwana shemeji?
Ni mbaya, ni ubaya, mtoto wake amemweka tego, kikubwa asikaribie tendo.
Baba Tomboma, umetoka hapa bila kuniaga.
Ulienda wapi?
Ah. Oa, mimi hapo nilienda kufanya mazingira yenyewe ya michakato. Nyewe unajua siwezi kukaa na wewe mtaani tukafanana na sura tu. Lazima mtoto ule naenda kupagamisa mazingira yangu kwa kati ngapa na mwanangu Kiruli, si unajua? Sasa unavyoniuliza nilienda wapi na kwa sio vile kama uelewe kama mimi nakustendia mchumba.
Wewe. Hey, nikisikia unanichiti, nadhani unanifahamu vizuri. Baba nina wivu. Baba nitakuja kuua jitu mimi wewe. Sasa siku nikufume na kidemu chako huko. Unakuja hapo unanidanganya danganya mimi, kumbe mngepata kitoto cha 2000 huko, ndugu yangu nitaua jitu. Nikupange tu. Hey.
Ama mtu sasa unapozungumzia vitoto vya 2000 afu mwenyewe mtoto 2002, si ndo wale wale? Sasa kuna tofauti gani hapo wakati hamna tofauti yoyote yani?
We, kuna utofauti vitoto vya 2000 na 2002 baba. Chonde chonde. Yaani hapo kukupa angalizo. Yaani nikisikia unanichiti ama zako ama zangu, nitaua jitu.
Na mganga kamtia uchizi maruani, kwa mwamba kwake sijui itakuwaje. Kisanga
Vipi mjomba? Maana ujio wako huu unaonekana uko hai hai, kuna nini?
Niacha tu mjomba. Huko nilipotoka nimewashuhudia rambaramba, wameshamchukua mama Benelo, mama Chamchua, wote wameshachukuliwa vitu vyao, kwamba wameingia kwenye nyumba yao wamekagua na wamekuta na hivyo vitu. Nikasema hapa mjomba wangu mimi naye ni mambo hayo hayo anayo. Hapa cha kufanya nisikae chini ili nisilikalie kimya. Nikimbie haraka haraka kwa mjomba nikakutahadharishe. Kwa hapa mjomba hakuna cha kukaa tena, habari ndio hiyo.
Hiyo ni kweli, na mimi nilikuwa nafahamu kwamba ujio wao, lakini wewe umewaona muda gani?
Yaani mjomba, hapa unavyoona nimefika hapa ndo nimetoka kuwaona wao, nikasema nisikae. Hima hima nimekuja kwako mjomba.
Hamna kama hiyo hapo wenyewe. Mimi mwenyewe nishakubelieve mwenyewe unaelewa kwamba moyo wangu msela umefika kwako, huna pa kusenti senti kokote pale. Kwa hiyo cha msingi mampenzi, wewe weka akilini kwamba msela sana yeka fall in love, alafu sasa mimi nikakukataa wewe hapo, wenyewe unaelewa tulipotoka mpaka tulipofikia, tunavoaso, tunavoishi. Mwenyewe unajua unanivumilia mangapi magumu unayopitia, lakini wewe unastendia vile vile. Kwa hiyo sasa mchumba, fikra kama hizo kwa msela mimi selaga hazipo. Sema sikiliza sasa mampenzi, nakuja hapo nistendie bwana.
Ni mbaya, ni ubaya, mtoto wake amemweka tego, kikubwa asikaribie tendo. Mama naye anaingia matatani, baada ya kafara ya binti haiwezekani, na tego linateguka, mwamba katumia jani, mwamba amegeuka, mama hoi taabani, na mganga kamtia uchizi maruani.
Ali, mwenye simu yupo ndani. Mimi ni
Wewe kipampu, hiyo si simu yangu hiyo?
ndiyo, ni simu yako.
Na unaongea na nani katika hiyo simu?
Naongea na baba yako, alikuwa anakuulizia na ameniuliza mimi ni nani.
Ha, oa, sikiliza hapo wenyewe muelekeze kwamba wewe jirani yangu. Changamka basi.
Alo, mimi ni jirani yake.
Sawa, sasa hata mimi sijui hata cha kufanya nini hapo.
Hakuna cha kusubiri mjomba, hapa ni kuondoka tu. Funga mlango tuondoke, na hapa tunaelekea nyumbani kwangu, ili wakija hapa wakute manyoya, mlango umefungwa.
Hapo umenistua vizuri mjomba, lakini ngoja nikachukue vibuyu na lile kapu ili tuweze kuondoka nalo.
Aha, tena kweli jasiri aache asiri mjomba wangu. Yaani uchukue tena hapo, hakuna cha kuchukua hapo, ni kufunga mlango kuondoka. Wakija wakute manyoya, wale hawawezi kuingia ndani kama mlango umefungwa. Fanye mjomba wangu tuondoke.
Sawa mjomba, mimi hilo nimekuelewa. Shaka yangu ni lile kapu la vibuyu vyangu.
Ni mbaya, ni ubaya, mtoto wake amemweka tego, kikubwa asikaribie tendo.
Mama naye anaingia matatani baada ya kafara ya binti haiwezekani, na tego lateguka, mwamba katumia jani, mambo megeuka, mama hoi taabani, na mganga kamtia uchizi maruani, kwa mwamba kwake sijui itakuwaje, kisanga mke wa mganga ni hatari, wangejua singeenda kwake.
Nimelilinda zaidi ya miaka 7. Nafanya kazi hii na vitu vyote viko mule. Nilikuwa na shaka sana wakija wakilikuta wakilibeba nitasumbuka. Sasa kwa hilo ulilolisema, ngoja nikafunge mlango ili tuweze kwenda.
Sawa mjomba.
Mbona yupo? Mbona yupo? Ah, mbona yupo? Mbona yupo?
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo anawika kimwaga, jana asifiwe apewe kula za ndio. Baba.
Naona jegalijegali tena, sijui ndo unaelekea wapi saizi?
Mungu wa kutoka tena. Wenyewe anakuambia Mungu wa kutoka, Mungu kauombea. Hii ilikuwa ni mtoko. Ilikuwa ikai saa hizi. Unaona jua limezama hivi.
Alafu dada yako sijamuona leo, yuko wapi?
Hi. Dada hajakuaga.
Hajaniaga.
Dada akasema anakaa wiki tu hapa. Yaani uomboke una manyoya kaliwe blaza kashaondoka kwa mmewe. Wenyewe anakuambia kunguru kasema kila mtu kwao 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 kwa mmewe.
Sasa kwa nini hajaniaga?
Hapo mimi sijui. Yaani hapo mimi sijui. Mimi najua mshaongea, mshamaliza. Lakini kuna mnauliza swali mwenyewe namchanganya. Kwa hiyo mimi sijui kwa nini hajakuaga. Lakini taarifa hii toka muda, toka alipokuja hapa kaitoa hii. Kwamba hapa mimi wiki, one day week anasepa zake anaondoka. Haya kaka.
Kwa hiyo unaenda wapi?
Hapa mambo jagali jagali hapa. Juu kwa juu. Natoka kidogo kuna sehemu naenda nanyosha miguu, baadaye narudi hapa blaza.
Sawa.
Hamna shida. Sasa kumekucha.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea.
Ba mtu, ina maana muda wote nakuta hujanisikia, umeamua kunikaushia. Hivi hujanimisi kwa mbali na wewe?
Sio kukumisi hapo dakika za mwisho yenyewe bi mkubwa mimi ashanichalazia miziki yako kwamba yule bwana wako yenyewe mieyusho, yani mchawi. Mpaka 4G yenyewe kawachizi, kumbe kisa bwana wako nini ananyoa kipara na chupa. Kwa hiyo mimi dakika za mwisho yenyewe nimeona mieyusho, ndio maana unaona ndio sasa hivi najiweka mbali na wewe, sitaki matatizo.
Unanichekesha. Unamwogopa mume wangu wewe? Yaani bado mimi ndo nimeogopa mume wangu na naye nashinda naye, namuogopa wewe? Kweli? Hakuna kumwogopa. Pambania penzi lako. Mimi nimekupenda wewe. Unamwogopa wewe wa nini? Au hapa kaingilia nini? Au kaingiaje?
Kwa hiyo ndio hivyo, yani hapo wenyewe mimi kama unavyojua, yani hapo wenyewe yani ungechelewa tu mimi ningekuchalazia kwamba kama vipi mimi na wewe tuachane, yani kutokana nishaona itakuwa majanga, afu mimi unajua mimi na ndoto zangu kibao sijazitimiza, ujue mwanangu. Afu nakuja kuona mieyusho mazingzongo, unajua nakuwa sielewi kicha wangu.
Unamaanisha tuachane?
Ndio nilikuwa nataka nikwambie muziki hiyo.
Ah, sio kweli. Yaani hapa achiki mtu.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo.
Maimuna, samahani ndugu yangu kwa kukusimamisha hapa. Lakini unajua dhumuni nini mpaka nimekusimamisha hapa? Unajua nachotaka nini? Maimuna, mbona sasa hivi umekuwa busy? Yaani umekuwa upatikani, sio kwa simu, sio kwa line, sio kwa memory. Yaani umekuwa sasa hivi sielewi kwamba mimi jukumu langu sifanyi kwa wakati, sitendi maajabu, sidonyoi. Nakuwa mkiwa, mpweke. Kweli Maimuna?
Naelewa mpenzi wangu, ila yote ni majukumu tu ndio anachukua muda, nakosa hata nafasi ya kukaa na wewe. Hata hapo unaponiona nipo kwenye majukumu.
Maimuna, today remember to fall to you together, okay? Hebu nionee huruma mtoto mwanamke mwenzio Maimuna.
Yaani mimi na wewe nginga mwanzo mwisho. Nimekupenda na nitaendelea kukupenda. Kuhusu mume wangu achana naye. Hata ufojika hataka mwenyewe. Mtu unajua unaiba kitu cha mtu, unajitangaza ili weje. Mimi ni mke wa mtu, anatangaza mtaa mzima, yaani anajigamba yupo na mimi. Kuna mwanaume atakayekubali mke wake aliyelio. Kwa hiyo kataka mwenyewe. Mimi naye tuna muda mrefu tu, lakini hakuna hata siku moja aliyojigamba kwa mtu yoyote. Na ndio maana mpaka leo nipo mimi na wewe.
Kwa hiyo sasa wewe jiamini, yaani jiamini kama mwanaume. Si umenielewa mpenzi wangu?
Kwa hiyo mtoto kaleta ushamba nini, kajamba kwenye kisima kaua wanakijiji.
Kingine sasa nachokuahidi, nacho nifike nyumbani. Ndio kwanza rudi zangu nyumbani. Nikifika nyumbani nitakutafuta kwa njia yoyote ili tukutane. Au unasemaje?
Baridi kichau wangu hapa mwenyewe nakukubali, mimi si unaelewa.
Sawa. Baadaye.
Baridi.
Una ukaribu gani na mke wangu? Mke wangu ashikwe ovyo ovyo, asimamishwe ovyo ovyo.
Kiongozi, mimi mkeo nimesoma naye, kwa hiyo tulivyokuwa tumekutana hakuna cha zaidi tulichokuwa tunaongea. Yaani ni story tu za shule za zamani, basi ni hivyo tu.
Mimi ni mtu mzima, nina akili zangu. Ndiyo maana nakuuliza, ulikuwa unafanya nini hapa na mke wangu kabla sija kutoa mapusulilo hayo? Sija kupasua pasua, sema mwenyewe.
Kiongozi, kama nilivyokuambia awali, mkeo mimi nimesoma naye tu, ni mwanafunzi mwenzangu wa zamani. Kwa hiyo hapa wenyewe tulikuwa tunaongelea tu story za shule, hakuna cha zaidi tulichokuwa tunaongea kiongozi.
Itajulikana, itafahamika. Mficha malazi.
Kifo Mumbo.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeuge.
Sijui atakuwa amesikia. Ah, mbona nami naingia kwenye matatizo.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo.
Yaani ujue mimi bila mambo hayo, bila mchezo wa kudonyoana, mchezo wa njiwa, mimi mzee sikai kwa amani, miguu inatetemeka. Yaani miguu inalimbwa sika. Nakula sana karanga siku hizi.
Jamani ba mpenzi. Subiria nimalize kwanza ya majukumu. Tutapata muda tutakaa chini na tutaongea vizuri tu.
Mkuu, muda unazidi kwenda, naomba umhamasishe wasiondoke.
Ni kweli. Mjumbe, kazi ni nyingi, twende na muda.
Abe? Haya sawa. Kwa hiyo Kisofa basi baadaye.
Yule mwenyekiti mpaka mtee mzee mjumbe. Ana kengeza nyingine nuksi.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu, oh, oh. Yani najiuliza wapi nilipokosea, sipati jibu, maana nishapotea. Oh, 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 oh. Ah, yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Ah, yeah, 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 yeah. Ah, yeah, yeah.
Mpaka ukikisikia kipenga huenda ndiye akawa huyo. WWE Sport Arena.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu, oh, oh. Yani najiuliza wapi nilipokosea, sipati jibu, maana nishapotea. Oh, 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 oh. Ah, yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Ah, yeah, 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 yeah. Ah, yeah, yeah, yeah. Mbona yupo? Mbona yupo? Ah, mbona yupo? Mbona yupo?
Balanga mikongo, balanga mikongo. Hao hao. Balanga mikongo. Hao hao, balanga mikongo. Balanga mikongo umeingia.
Balanga mikongo, balanga mikongo.
Balanga balanga
Balanga mikongo,
Balanga mikongo. Hao hao wanaingia. Balanga mikongo, balanga mikongo.
Lakini mnapata wapi ujasiri ule wa nyumba ya watu pasipo kutupa taarifa?
Mbona tangazo lilishapita siku 3 kabla? Kwa kama kila nyumba atapita lambalamba kusafisha.
Waache tu waingie hapa.
Ehe, wafanye nini? Wafanye nini? Hivi ni tabia gani kwenda kwenye nyumba za mtu bila taarifa? Eh? Tabia gani mjumbe?
Hapana mama, mbona tangazo lilipita siku 3 kabla? Kwa kila nyumba atapita lambalamba na kusafisha nyumba zao. Hivyo waruhusu tu wafanye kazi yao.
Lakini mama,
Sitaki Suzana, niache. Sitaki mjumbe, nimesemaje? Ina maana nyumba zote hizo, ya kwanza ndo nyumba yangu mimi, si ndio?
Lakini kwa tatizo gani mamangu? Kwa sababu kiongozi wako wa serikalini nipo hapa na ndio maana nikaamua kufuatana nao. Waruhusu tu kusafishia nyumba yako. Kwani si msafi? Kuna hofu gani?
waache tu wafanye. Mimi najua unajiamini na wewe ni msafi mamangu. Waache wamalizane na hii hali ili mradi kila kitu kiishe, uondoke.
Nawafanya lakini kishingo upande tu. Mimi hata sijapenda. Mjumbe, sijapenda kabisa ulichonifanyia.
Maimuna, Sharifu.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu, oh.
balanga mikogo balanga mikogo balanga mikogo balanga mikogo.
Mjumbe,
Be.
mimi nadhani kazi ilionileta hapa nimemaliza.
Sawa.
Na kingine labda niondoe hofu tu. Ule mzigo ulikuwa ukiwasumbua kwa muda mrefu, sasa nimeshawatua. Kwa hiyo muwe na amani. Mjumbe, tunaweza tukaenda sehemu nyingine.
Ha, sawa mama, sisi tunashukuru. Mbaki salama.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu, oh, oh. Yani najiuliza wapi nilipokosea, sipati jibu, maana nishapotea. Oh, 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 oh. Ah, yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Ah, yeah, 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 yeah. Ah, yeah, yeah, yeah. Mbona yupo?
Mke wangu, yule kijana uliyosimama naye pale njiani ni nani?
Kijana gani huyo? Na hiyo barabara ipi?
Sipendi kuulizwa wakati mimi nauliza. Nataka unijibu, yule kijana ni nani?
Yule ni kakaangu mume wangu, ila nilisahau tu kukuelekeza.
Ndugu yako eh? Una ukaribu gani na mke wangu? Mke wangu ashikwe ovyo ovyo, asimamishwe ovyo ovyo.
Kiongozi, mimi mkeo nimesoma naye, kwa hiyo tulivyokuwa tumekutana hakuna cha zaidi tulichokuwa tunaongea. Yaani ni story tu za shule za zamani, basi ni hivyo tu.
Mimi ni mtu mzima, nina akili zangu.
Ndiyo maana nakuuliza ulikuwa unafanya nini hapa na mke wangu kabla sija kutoa mapusulilu hayo, sija kupasua pasua. Sema mwenyewe.
Kiongozi, kama nilivyokuambia awali, mkeo mimi nimesoma naye tu, ni mwanafunzi mwenzangu wa zamani. Kwa hiyo hapa wenyewe tulikuwa tunaongelea tu stori za shule, hakuna cha zaidi tulichokuwa tunaongea kiongozi.
Itajulikana, itafahamika. Mficha malazi.
Kifo mumbo.
Na siku nyingine usishangae hata kuja kumuona hapa, kwa sababu ndio leo nakutambulisha. Kwa hiyo siku yote atakuwa mgeni wetu mume wangu.
Mbona hukuniambia? Kuona ndugu, achana na wale.
Mimi binadamu nilipitiwa tu, lakini ukweli ndio huo, yule pale naye ni shemeji yako.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu, oh, oh. Yani najiuliza wapi nilipokosea,
Ah, wewe mzee, acha dharau. Hapa hakuna chula wala sio kisimani hapo, ushanielewa?
Shughuli zangu ni pusha.
Aje? Wenga mwe, bui. Aje.
Bebe bi mkubwa nikutolee SK kitu cha South Africa.
Yaani nimesikia unaongea sauti ya kike. Anaongea sauti ya kike mpaka nikasema ndugu yako kalefti nini?
Aje? Ah, mama umefika mbali sasa hapo.
Tukamalizana, kanulia chipsi mayai, nimekula nimeshiba, ndo nikalala huko, saizi ndo nimerudi.
Mwache kunipiga wewe.
Mama, huyu ajiuzi huyu ni mpenzi.
Haina hiyo wewe, haina kuchamba chamba maneno wanangu hapa nyumba ya ulisi na kila kitu. Huyu mzee kwa sababu mazingira pusha mimi nitawasha. Mjomba hapa hapo umefika karibu.
Wewe kelele wewe, kelele wewe, kelele kabisa. Na hata hutaki kuongea chochote hapa.
Au kuku au matatizo.
Mzee anakuuliza huyo binti, msikilize huyo.
Mimi nimeanza kuvurugwa toka tumboni kwa mamangu.
Nimewaita hapa nifahamisheni kwamba huyu ndio faza na atabaki hapa.
Sijui baba unamfanyaga nini mama yetu mpaka kapagawa kiasi hiki. Yaani kashasahau kama sisi watoto wake. Anaongea kwa kujiamini jamani Nyangemba we. Aje!
Sasa nakwambia kitu kimoja. Mwana kuligeti, mwana kulifaini. Si umenielewa? Wewe ligeti, ni chokonoe chokonoe tu. Utakipata kijiti mchomeko kinaitwa mjiti mkalia nyuma. Utaona habari yake.
mbona yupo? Mbona yupo? Ah, mbona yupo? Mbona yupo? Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani
Unajua mama, kile kitu kilichotokea hadi sasa sielewi. Yaani nasiamini kabisa yani. Kwani imekuwaje mama yangu?
Mimi pia hata sielewi, sio mzee Mageto huyo, sio mzee Mageto. Maana ulisi
Yaani bado unazidi kunichanganya kabisa. Mara unasema mzee Mageto, mara ulisi. Nikuelewe kipi mama yangu? Niambie, mimi ndo binti yako. Utamwambia nani kama sio mimi?
Unajua Suzana mwanangu, vile ulisi ule nilipewa ulisi na mama yangu, lakini sasa mwanangu niliogopa kukushirikisha katika hili, lakini ule ni ulisi nilikuwa nao.
Na huo ulisi uko nao toka lini?
Yaani kabla bibi yako hajafariki ndio alinikabidhi yani hivi vitu nilikuwa navyo siku zote hizo, ila sikukushirikisha tu mwanangu.
Yaani kinachoniumiza zaidi mama ni aibu tuliyoipata hapa. Na vitu vilivyotolewa kwako, hakuna mtu yote atakayeamini kama ni vya ulisi. Kila mtu atajua wewe ni mchawi. Yaani sidhani tunafanyaje mama.
Ni kweli kabisa mwanangu. Mwenyewe naona aibu. Naona aibu hata kwako mwanangu. Cha kufanya hapa mimi niondoke tu hapa. Hapa kaliki tena hapa. Acha mimi niende mjini kwa mjomba wako. Naenda kwa kakaangu. Kweli kabisa siwezi.
Basi mimi nimekuelewa. Hata hivyo ni uamuzi mzuri sana uliochukua, ili aibu at least ipungue hapa mtaani. Basi kabla ya kwenda, ngoja kwanza niandae chakula ili tule, uanze na hiyo safari.
Sina tamu ya kula. Njaa yote imeisha. Yaani ule mjumbe namchukia yule mwanangu. Namchukia mjumbe yule. Mimi leo nakimbia nyumba yangu kwa sababu yake.
Lakini mama, Mjumbe hana makosa, mbona ni mtu mzuri tu.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu, oh, oh. Yani najiuliza wapi nilipokosea, sipati jibu, maana nishapotea.
Kaka! Kaka!
Oh, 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 oh.
Kibibi!
Ah, yeah, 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 yeah.
Kunaonekana hamna mtu.
Oh, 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 oh. Ah, yeah, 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 yeah. Ah, yeah, yeah, yeah.
Watakuwa wameenda wapi? Na maana wote kibibi, baba yake wote kimya kabisa.
Dada, namna gani? Mbona ghafla ghafla bila taarifa?
Kaka, hapa mimi si nyumbani kakaangu jamani. Wewe si kakaangu. Ina maana nikitaka kuja nyumbani mpaka nitoe taarifa? Mimi nimekuja kupumzika.
Hata kama mimi kama ni mwenyeji wa hapa, ulikotoka ni mbali, lazima utoe taarifa huku mjini. Kama ungekuja hapa mtu hakuna, kama hivyo ulivyokuja mtu hamna, mimi nisingerudi, ungefanyaje? Kwa hiyo kinachotakiwa siku nyingine kama unakuja, huo unatoa taarifa.
Kaka, mimi hata sikuwa na wasiwasi. Nilijua tu hapa nyumbani kwako lazima utarudi. Ndio maana nikaona ngoja nikae hapa. Mimi hapa nyumbani.
Sawa, lakini hapa mjini na ulikotoka ni mbali. Kwa hiyo siku nyingine unapokuja unatoa taarifa. Kama unakuja kama hivyo kimya kimya, inawezekana siku ukaja hapa mimi nimetoka nimeenda mbali, utakuja kulala nje siku nyingine. Hivi ninavyotoka hapa nilianza zangu dukani kutafuta dawa mbali, nilikofuata madawa. Sio unaona? Kwa wanaume wako ndani. Ila sio mbaya. Karibu.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu, oh, oh. Yani najiuliza wapi nilipokosea, sipati jibu.
Mimi nimekutana naye bi mkubwa, yaani kimazingira ananipangilia kwamba anataka kuwa na mimi, ile bwana yake jua bado sijui kaachana naye. Mimi nikamkataa. Dakika za mwisho si unajua bi mkubwa asiyesikia la mguu unaweza ukavunjika hata dole gumba afu ikawa au kamu. Kwa hiyo mimi nikampa bichi bila boya.
Sasa katika akili yake huyo binti alikusudia uishi naye hapa nyumbani au alikusudia ukapange?
Mimi aliniambia vyovyote itavyokuwa freshi. Ila dakika za mwisho mwenyewe nimeona ukamu afu ulishanikataza bi mkubwa wangu, kwa hiyo mimi nimemkataa.
Yaani umefanya vizuri mwanangu. Kwa hiyo umeachana naye, yeye yuko wapi?
Mimi nimemwacha hapo katingi hapo, afu ile dakika za mwisho mimi nikamwambia afanye vipengele vyake, mimi nikakata kushoto kakata kulia. Si unajua kila mtu na habari zake.
Nimesema twende. Kakaangu nini maana yake? Twende twende twende. Twende. Ah, hapana.
Kaka, naomba unisikilize kwanza kakaangu. Nakuomba unisikilize kaka, mimi sio mchawi kaka.
Unisikiliza. Wewe ulidhani kwamba mimi sitajua kwamba wewe una mazingira ya kishirikina? Na nilikuuliza ukadai kwamba umekuja kuja kupumzika. Na mada yako nyingine ukadai kwamba umekuja kumtibia huyu binti. Mimi nimetambua. Sasa basi, Mimi sihitaji watu wachawi hapa. Inastahili urudi kijijini. Alafu basi, laiti ungejua kazi uliyofanya jana usiku. Umepiga kelele sana, umeweweseka sana, kucha mzima unaweweseka mambo ya kichawi tu. Sasa hii hali si mzuri.
Kakaangu, hiyo ndoto tu, kwani wewe uotaje kaka? Haki ya Mungu mimi sio mchawi. Wewe usinifanyie hivyo mimi kama sio ndugu yako kakaangu, usinifanyie hivyo kaka.
We,
Uko sawa. Na ukisikia mwanaume ndo hivyo ulivyokuwa. Sio mwanaume suruali tu, mwanaume unatakiwa kuwa na akili na maarifa. Yaani hicho ndo ninachokukubali jembe langu. Uko vizuri na najivunia kuwa na baba. Hapo mwanangu, mimi na wewe kitu kimoja. Tena nitapambana mpaka kieleweke. Hapo safi kabisa. Tena umenifurahisha mama yako.
Ndio hivyo bi mkubwa hapo 47 makapelo kufunika bange jelo bila kali akili sita tutogolani. Sio mimi nataka nikawachezeshe wanangu hivi afu narudi kama vipi hapo, si unajua?
Sawa baba yangu. Uende lakini ukumbuke kurudi. Unajua sasa hivi yale yenyewe ilivyochafuka. Maaskari kama wote na mwanangu nakujua. Mambo ya vijiwe havifai. Kwa hiyo nenda urudi. Mimi hapa natoa kitu, ukirudi uje ule.
Basi baridi bi mkubwa, shingo feni, macho balbu. Ngoja ni.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu
nisikilize. Usinifanye mimi nimepungua akili. Mimi ninajitambua kuliko unavyodhania wewe. Mimi ninakuelewa vizuri. Nimezungumza na mwanao huko kijijini. Amenipa taarifa zote ya kwamba umetoka zako huko umekuja huku sio kuja kupumzika. Umekimbia aibu. Walikuja waganga nyumbani kwako, hao waganga wa kienyeji wanajiita lambalamba. Wamekutoa majini, wamekutoa jisiji machawi, ukaona bora kuja kujificha huku. Unakuja huku unakuja kunifinya vituko. Nasema hivi, ondoka.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu kaka, mimi sio mchawi. Kaka mimi sio mchawi hivyo mimi kaka, mwezi mzima niko hapa niko na kibibi namtibia. Mimi ningekuwa mchawi mimi si ningeshamzuru kibibi. Haki ya Mungu kaka. Nihurumie kakangu, mimi naenda wapi kakangu? Wewe ndo kakangu uliyebaki kaka, usinifukuze na kuomba kaka. Kaka usinifukuze na kuomba.
Toka!
Kaka nakuomba.
Hebu nenda. Shika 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 shika.
yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu, oh, oh. Yani najiuliza wapi nilipokosea, sipati jibu, maana nishapotea. Oh, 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 oh.
Hey, vipi wewe? Mbona ueleweki na mizigo kichwani kama unaenda kujifunza kuogelea, unaenda kufua kisimani, tatizo nini?
Mdogo wangu amenikuta. Unajua katika maisha yangu nilikuwa nafanya vitu mimi nikajua ni sahihi. Kumbe kwa mume wangu ilikuwa tofauti kabisa.
Bado unanichanganya. Yaani hapo unalipigaje hilo sindimba hilo? Alijaniingia basi hata ungepiga kigoma cha kitokomile nipandishe hata mashetani kidogo. Hujanieleza tatizo nini? Je, umenielewa? Je, umenipata? Bado unanichanganya. Shida nini?
Yaani namaanisha hivi Kisofa, ulikuwa na kijana mmoja alianzisha naye mahusiano. Sasa mbona umestuka?
Unayo mazuri hayo? Ha? Unaongea kwa ujasiri. Unaongea kwa ustaarabu. Dadangu ndio umefunzwa hivyo? Ha? Yaani ndio ulichojifunza hicho kutoka kwa wazazi. Hey! Unaona mazuri hayo?
Asa ndo hivyo, maji yakimwagika hayazoleki. Kwa hiyo mume wangu ndo akaniambia nichague mmoja kati ya hayo. Yaani niachane naye au amzuru kijana wa watu. Mimi nikaona tu bora niondoke nisimpe matatizo mkaka wa watu. Kwa hiyo hapa unavyoniona dada yako na talaka mkononi tena tatu. Kwa hiyo ndo naelekea nyumbani.
Ah. Mambo. Mambo sasa. Wewe umezamilia. Dadangu umezamilia. Haya, karibu uje kula ugali wa bure. Twende tukagombania dona wote pale. Chona kilivyokuwa kimoja. Twende tukagombania.
Sasa mbona unisaidii?
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi.
Tota lako umewekea humu, mbona zizitu hii? Na twende basi, wewe umeamua.
Ana mauzi huyo.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu, oh, oh. Yani najiuliza wapi nilipokosea, sipati jibu, maana nishapotea.
Sema naye tatizo lako na unajiendekeza. Umefika tu hapo umeshika mkono ni umechoka. Sawa, lakini mimi najua sio wewe kwa mapenzi yako, ila ni aka katoto aka ndo kana kuchanganya, na mimi napenda hiyo hivyo. Kwa sababu gani? Kitendo cha wewe kupumzika, na hakika akitoka huyo mtoto oya kibonge maele yule pale, mimi namuona anapokuambia sio leo hii unapoyanga ukija kuzaa mtoto anakuja kutoka mtoto kama baba yake kimbaumbau, mwili mdogo, saundi ya bufa. Mimi sitaki bwana.
Wakati hapo akitoka ndani utasema sio kwako.
Na bwana inabidi uangalie, sio atoke mnene alafu hata unyayo sio mweusi kama baba yake. Mimi nakwambia kabisa, nakwambia mimi nina wivu. Usinifanyie hivyo bwana, lakini sina uhakika wangu huyo.
Ndio.
Kweli. Nataka nikuulize swali. Kama akitoka akiwa wa kiume unataka tumuite nani?
Na mimi hata sitaki mtoto wa kiume mwenzangu. Alafu vyombo anioshee nani?
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji mtoto wa kike umpe jina la mama yako.
Eh.
Alafu unajua toka mama aweze kuondoka wewe hujamisi.
Nimemiss mama yangu, yaani tena nimemkumbuka. Alafu hata simu anipigie.
Sawa, mimi na hakika tu mama ni mama na nyumbani ni nyumbani, nyumbani hapotei mtu, nyumbani kumenoga. Mimi naomba nikuache kipenzi changu, naomba upumzike, naomba kula hata yale matunda ambayo nimekuletea. Uwezo wangu mimi ni wa kula maparachichi, uwezo wangu mimi wa kukuletea ndizi, uwezo wangu mimi wa kukuletea chungwa, uwezo wa kukuletea sijui mabaga baga fresh yale wanasema eti mabaga fresh yale ya wazungu wazungu, ni yale mimi hata siwezi mimi. Sawa,
Sawa, haina shida.
baadaye nakupenda.
Haya poa. Napenda pia.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amefariki. Mimi nipo njiani hapa ndo nilikuwa nakuja huko huko. Haya, asante sana.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu.
Hivi nimwambie binti yangu swala la msiba, nimjulishe kwamba shangazi yake amefariki. Mbona mwenyewe anaumwa, lakini shangazi yake ndio mtu pekee nilikuwa namtegemea kwenda kumfanyia tiba. Acha tu nimwambie. Mariam, Mariam binti yangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Acha tu nimpeleke msiba kwako tukazike pamoja. Sina la kufanya. Dereva, hebu acha twende.
Naam.
Yeah.
Mjomba, Punguza majonzi, acha kulia kwa sasa. Mimi nahitaji kutambua kitu kimoja. Nini chanzo cha msiba wa marehemu mama yako? Kwa sababu hata mimi katika uji wangu wa huku leo nilikuwa namfuata yeye ili kusudi anisaidie tiba ya binti yangu ambaye ni marehemu yuko ndani. Sasa hii leo mimi nataka nitambue chanzo cha msiba wa marehemu dada nini?
Mjomba, mimi kuna kitu aliniambia, na aliniambia kwa wewe ulimfukuza, na sababu ya wewe kumfukuza ni kwamba ulimfikiria tu tofauti, na hiyo ndio sababu kubwa iliyopelekea kifo chake.
Ni kweli nilimfukuza kwa sababu nilivyokuwa ninamfikiria mimi tofauti ilivyo, na sikutegemea kabisa kabisa kama ninachokifanya inaweza kuja kusababisha haya. Lakini yote kwa yote tuyaache, tuangalie masuala ya msiba. Sasa nitaka kutambua kitu kimoja, huyu ni nani?
Mimi naitwa Jagali Jagali, baba mzazi wa huyu Suzana. Wewe kama ndugu unatakiwa ujue hilo, kama mimi ndo baba mzazi, japo mama yake huyu na watu wengine walijua kama mimi nimefariki,
Mbona yupo? Ah, mbona yupo? Mbona yupo?
lakini mimi mwenyewe nilikuwa nipo na nilijua bado damu yangu ipo nitaipata, ambaye ni Suzana.
Yananivuruga, yani
Mjomba alichokizungumza ni kweli?
Ndiyo mjomba, hata na mimi mama yangu aliniaminishia kwa baba yangu amefariki, lakini huyu ndio ukweli. Huyu ndio baba yangu.
Haya, sio muda wa kujadili. Huyu ni nani?
Mimi hapa.
Ni nani huyu?
Huyu ni mwanaume wangu aliyenipa ujauzito.
Huyu?
yananivuruga.
Haya, sawa. Huu sio muda wa kuweza kujadili haya, tutazungumzia baadaye. Ila kwa sasa tushughulikie kwanza mpango wa maziko, maana tuna maiti mbili ndani. Tukisema tuendelee kujadili mambo mengine hatutafanya kitu. Kwa hiyo karibuni tufanye maziko kwanza.
Yeah.
Ah, wewe mzee, acha dharau. Hapa hakuna chula wala sio kisimani hapo, ushanielewa?
Shughuli zangu ni pusha.
Aje? Wenga mwe, buli. Aje.
Bebe bi mkubwa nikutolee SK kitu cha South Africa.
Yaani nimesikia unaongea sauti ya kike. Anaongea sauti ya kike mpaka nikasema ndugu yako kalefti nini?
Aje? Ah, mama umefika mbali sasa hapo.
Tukamalizana, kanulia chipsi mayai, nimekula nimeshiba, ndo nikalala huko, saizi ndo nimerudi.
Mwache kunipiga wewe.
Mama, huyu ajiuzi huyu ni mpenzi.
Haina hiyo wewe, haina kuchamba chamba maneno yangu hapa nyumba ya ulisi na kila kitu. Huyu mzee kwa sababu mazingira pusha mimi nitawasha. Mjomba hapa hapo umefika karibu.
Wewe kelele wewe, kelele wewe, kelele kabisa. Na hata hutaki kuongea chochote hapa.
Au kuku au matatizo.
Mzee anakuuliza huyo binti, msikilize huyo.
Mimi naanza kuvurugwa toka tumboni kwa mamangu.
Nimewaita hapa nifahamisheni kwamba huyu ndio faza na atabaki hapa.
Sijui baba unamfanyaga nini mama yetu mpaka kapagawa kiasi hiki. Yaani kashasahau kama sisi watoto wake. Anaongea kwa kujiamini jamani, Nyangemba we. Aje!